Uchaguzi inakuja 2027 na Wakenya wataamua mambo ya uchaguzi 2027. Kwa sasa tushirikiane, kila mtu afanye kazi mahali ameajiriwa. Ikifika wakati huo kutakuwa na mtihani 2027, kutakuwa na mtihani. Wale watapita mtihani wataendelea, wale wataanguka mtihani wataenda kulima, na dunia itasonga mbele.
And if it is Ruto must go, tell me how you want me to go. I can also go and concentrate on farming and help in food security.
Leo mimi nawatangazia ya kwamba Kenya, uchumi wa Kenya iko dhabiti, na kuna ishara ile inflation ilikuwa 9.6%, sasa imeteremka chini iko 3.5%. Ile dola ilikuwa 167 shillings to a dollar, sasa ni 128, 129. Ile pesa zetu za kigeni, madola ambayo tuko katika central bank yetu, imeongezeka kwa zaidi ya bilioni 300. Mpaka last week IMF, shirika la fedha la kimataifa,
And they have talked something about one term. And they have said Ruto must go. Those are the things I have listened to. You know? And therefore, I want to ask them this, because if you truly love Kenya, as you say, don't burn your country. If you are telling us you truly love this nation, don't be part of the problem. Figure out how we are going to get solutions. If you hate the leaders, I want to tell you, hate brings conflict. Conflict brings violence. Violence.
Hata kama tutakuwa na mashindano ya siasa, hiyo ni kawaida. Tutakuwa na mashindano huko mwisho, na huko mashindano ya siasa ikifika, kila mtu atakuja na scorecard yake. Kama wewe ni MCA ujipange na scorecard yako. Wewe mbunge ujipange na scorecard yako. Mimi nitajipanga na scorecard yangu, si ndio? Gavana wewe namna hiyo namna hiyo ujipange. Twende tufanye hiyo mtihani, mwenye kupata anaendelea, mwenye kukosa anaenda kulima. Tunasonga mbele na Kenya. No problem. Si ndio? Tuendelee namna hiyo. So, lakini ya muhimu sasa ni how do we close ranks and work for the people who elected us and drive the development of our country.
And if there is no country for William Ruto, there is no country for you. You know? So, no. So let's